Kwa Promise ambayo naweza kupromise watu, si Promise sio kama jina lilivyo, kama ahadi. It's just a brand. Mimi najaribu kupush Promise sio kama jina la mtu au kama artist fulani anaitwa Promise. No, najaribu kupush Promise kama Coca-Cola, najaribu kupush Promise kama Pepsi, kama brand.
Okay, all right, fine,
Yeah.
Okay, mimi nataka kujua tushafanya yote haya, so tunaipromise nini sasa?
fine. Eh.
Ni mziki mzuri tu, ngoma kali zinakuja, na sasa hivi nimekuja niko na taratibu nzuri ya kufanya kazi, kwa hiyo natarajia ni back to back.
Sasa hivi umekuja, that means ulikuwepo before then ukaamua kutake a break.
Yeah. Yeah.
Why?
Nilikuwa na nyimbo mwanzo ilikuwa inaitwa Moto Moto, nilifanya Moto Moto na nilikuwa na push mwenyewe kwa sababu as a businessman nikaona nijisaidie mwenyewe niweze kujisogeza kwenye level fulani, na bahati nzuri ni nyimbo iliyofanya vizuri sana na watu wengi waliweza kunifahamu kupitia hiyo nyimbo. Polepole nikaweza kupata watu.
Watu wengi ni wangapi? Hebu let's range it. Tokea nimeanza mziki, let's say nimegain followers 100,000. Yaani ulipata fame ya kiasi gani?
Mimi siku zote navyochukuliaga watu wengi sichukulii kwenye platform moja. Kama na platform moja, yeah.
Sawa sawa, yaani hiyo hiyo platform zote ni ngapi in numbers, because it's all about numbers.
Okay, it's about numbers. Kama kufika 100,000 lazima niwe nimeshafika kutokana na hizi platform zote, nikisema niziunganishe ni merge pamoja hivi, lazima niwe nimefikia hapo. Yeah.
Okay. So far unadhani umepata umaarufu zaidi kuliko pesa, si ndivyo? Yaani mziki wako umekuzalia umaarufu zaidi kuliko pesa.
Mziki wangu mpaka sasa hivi umenitengenezea connections.
Yeah.
Haujanipatia umaarufu sana, haujanipatia pesa sana, lakini umenitengenezea connections na njia ambazo niko tayari na reli ambazo najua naweza nikafika kule ninapotaka kufika. Yeah.
Ni msanii gani ambao ulikuwa unamtazamia kwamba okay, amekuinspire pia kuingia kwenye muziki au amekupa nguvu ya kuweza kusema you can do it too?
Yep.
Okay. Mwanamuziki aliyeniinspire sana kufanya muziki kusema ukweli alikuwa ni AY.
Aww.
Oh yeah.
Kwa nini AY?
AY tulikuwa tunaishi naye mtaa mmoja hivi. Na hicho kipindi East Coast ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo mi kama mdogo hivi kila siku nilikuwa nikiona ile hali ilikuwa inanipa moto huku ndani, nikitamani siku moja na mimi niweze kufikia zile.
Do you think itakuchukua muda gani kuweza kuwa kwenye ile platform ambayo AY labda yupo sasa hivi? Sababu nahisi yeye imemchukua muda zaidi. Wewe kama kijana unakuwa unaweza kuwa na nguvu zaidi ya kuwork faster au maybe slower, I don't know.
Mimi naona sasa hivi niko na nafasi ya kufanya vizuri zaidi na kutokana na teknolojia zimeongezeka sasa hivi sana na watu pia wanafuatilia sana industry muziki tofauti na zamani watu walivyokuwa wanafuatilia. Kwa hiyo niko na nafasi kubwa ya kufanya kwa haraka zaidi kuliko wao walivyokuwa wamefanya.
So time frame, tuipe time frame gani?
Tupe 2 years tu nitakuwa niko sawa
2 years, huh?
2 years.
I like that.
kabisa.
Natamani kujua personality yako ikoje.
Yeah.
Right now una sound kama mpole fulani hivi. I don't know, kwa sababu tuko kwenye cameras, lakini wewe ni mtu wa aina gani?
Yeah. Mimi ni mtu mmoja mpole. I'm heartbroken muda mwingi sana nakuwa niko hivyo.
You're heartbroken?
Yes.
I'm sorry. Why are you heartbroken?
Kwa sababu niko hivyo, naishi katika mazingira ya hivyo sana.
Hivi unajua mtu ambaye yuko heartbroken anakuwa ni mtu ambaye hana furaha.
It happens sana kwangu mimi.
Na mtu ambaye hana furaha maana yake hawezi kumfanya mtu mwingine akawa na furaha. Hayo ndo maisha yako ya kila siku.
Hapana, sisemi kwamba wewe ukiwa heartbroken basi mtu mwingine hawezi kuwa ana furaha. Hapana, it's not true.
I'm saying kama wewe mwenyewe huna furaha, huwezi kumfanya mtu mwingine akafurahi, si ndivyo? It's out there.
Inawezekana kwa hali yako unavyofikiria, lakini inawezekana pia kwa hali yangu mimi ninavyofikiria.
Right? True that, true that.
Yeah.
Tuko na Promise Africa right now.
The heartbroken.
Nazidi kupiga story humu ndani ili kuweza kujua ni kipi ambacho maybe hanacho wewe ulikuwa hujui, au ni aina gani ya muziki ambao anaufanya, au kufungulia tu milango kujua maybe you might be there too, lakini ulikuwa tu hujafika au hujagundua au hujatambua hilo. So, ni time ya kudondoka na mchongo, right?
Yes, mchongo wangu unakuwa ni tofauti kidogo. So all the ladies ambao wanapenda kufunga scarf tofauti, nitaonyesha a small video ya jinsi ya tofauti tofauti unaweza kufunga scarf ama ni mtandio. Unaweza kufunga hapa, yani ni scarf za kufunga hapa shingoni. Maybe you guys can play the video, alafu nitakuwa naelezea. Yes. Kuna watu wanakuwa na play wanafunga scarf kwa kawaida sana, na you can just find a unique way. Unajifunza tu jinsi ya kuifunga, alafu unaonekana wa tofauti kidogo kutokana na nguo unayokuwa unaivaa kwa hiyo siku. Yeah. Sana sana hizi sehemu za kama Arusha wanapenda kuvaa yani scarf kwa sababu ya baridi. Sasa you can look stylish kwa sababu unajua ni ngumu sana kupendeza kipindi cha baridi kwa sababu unakuwa unajifunika sehemu zote. So that's another way unaweza kufunga scarf and still look cute. Yani haionekani kama umevaa sijui blanketi hapo shingoni na vitu kama hivyo. So it's really cool kujifunza aina tofauti tofauti, na nikaona I come and share with you guys. This is my favorite hiyo part hiyo. Yes, look at that. Yani Tadhani kama vile imetengenezwa mahali, lakini ni wewe mwenyewe umeitengeneza kwa mikono yako mwenyewe, alafu you still look all stylish and stuff. So unaweza ukajisaidia, ukajifungia mwenyewe hivyo, ukajaribu kwenye kioo. Let's see another one ambayo tunaweza tukafunga like that hivyo. Wakina mama pia wanapenda kuzifungaga hizi, so unaweza kumsaidia pia your mom kufunga so she can look good and trendy. That is good too. Alafu ni rahisi sana, unajua eh? Look at that. Kwa mtu akikuangalia kiharaka haraka anaweza kadhani ni part ya nguo yako ama ni nini sijui umevaa, lakini ni mtandio wako tu wa kawaida ambao mwenyewe umeamua tu kusokota na kuvaa shingoni. I hope you guys mnaweza mkai learn and that. Unatengeneza kama kitai hivi afu unaiweka pembeni. I love, that's my favorite of all. So guys, tujaribu kupendeza hata kama tuko sehemu ambazo haziruhusu, nikimaanisha kwamba sehemu za baridi mara nyingi inakuwa tunajifunika all the time, lakini tujifunike ikiwa tunapendeza. Kwa wale ambao tunapenda masuala ya fashion, the ladies, it's time for us to look flawless even if kuna baridi na vitu kama hivyo. So I hope you guys enjoyed the video though. Yes.
Kama ilibidi tuipige hii ngoma ili tuweze kupiga story pia na Marioo kumuuliza imekuwaje. Alikuwa anawaza nini? Ni ngoma nyingine pia ambayo inafanya vizuri sana. Je, Daku Gumu na hii ni ipi anayoipenda zaidi? Ni maswali yote hayo ambayo utapata nafasi ya kumuuliza Marioo right now kabla hatujagonga story zingine zote. Hai. Ni aje?
Au tuanze naye.
Poa, inakuwaje bro?
Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Okay, sawa. Baada ya Daku Gumu ikaja Yale.
Yale. Yeah.
Alafu Subira.
Yeah, Subira ni project ambayo inahusika sana kwenye kipindi hiki cha Ramadhani. Na kwa hiyo ilikuwa kwa ajili yao na ilikuwa nimefanya muda mrefu iko ndani, kwa hiyo tukaona kama inaweza kaoza. Video iko tayari, tukaona bado tuitoe, lakini project ambayo
Kwa naomba niulize swali. Hizi ngoma zinazotoka kipindi cha Ramadhani, tunapigia show pia baada ya Ramadhani?
kama itatokea show inayohusika na maadhi
Au ni za futari tu, muda wa futari tu, hizi ndio muda fresh, ni mashow ya futari. Najua kuna show za futari, sio?
ya
Kwa maana yake viewers inabidi waongezeke baada ya mwaka, yani next Ramadhan.
Inaweza ikawa imetoka nyingine tena ya futari.
Toka au ndo tunaizungumzia iliyopita iftari ilikuwaje?
Imetoka nyingine tena. Kutoa.
Review unafanya, yani sasa hivi si muda iftari. Tunafanya mwakani iftari ijayo as in Ramadhan. Wewe umesema iftari. Afu naona ni support.
Why you saying futari? I'm enjoying it.
Ramadhani ya sasa hivi tunafanya review the next Ramadhan. Do.
Mimi nadhani tutafanya review baada ya kesho.
lakini hii ni project ambayo itakuwepo kila siku kwa sababu kama inspiration song
Yeah,
Okay,
ambayo
inspirational song.
kwa nini ukufikiria kuipa nafasi Yale? Kwa sababu Yale bado ni ngoma ambayo inafanya fresh sana.
Sana.
ni kweli.
Na tayari umeenda kuachia ngoma nyingine.
Yale ndo ngoma yangu mimi official, lakini hii hapa ni bonus track ambayo ni inspiration.
Weke mic.
Kwa hiyo yale ni ngoma yangu ipo na hata kwenye bio yangu ipo yale pia.
Kwa ina maana tutoweza kuitengenezea pesa hii hapa hii.
La hata sipotengeneza pesa kwa sababu ni kwa sababu ni kwa ajili ya wao, kwa ajili ya wao watu ambao wanatakiwa wasikate tamaa, na hivyo tuombe Mungu sana.
Ni kama sadaka. Ah, okay. Mimi nataka kujua Yale ni ngoma ambayo mpaka imeshaanza kupambanishwa na ngoma zingine ambazo zinafanya vizuri so far.
Yeah.
Ulidhani kwamba hii ngoma ingekuja kufanya hivi au ilikuwaje? Au ilikuwa ni kama surprise pia kwako?
Chochote ninachokifanya chochote kwenye huu muziki, na mara nyingi naangalia hii ngoma yangu ni maudhui gani, inaenda kushindana na ngoma gani.
Yeah.
Kwa hiyo nitegemea itakuwa kwenye ushindani, lakini sikutegemea kama ingeweza kupata nafasi kubwa hivyo, kwa sababu mimi ndo kwanza naanza kitu kama hicho.
Do you think hii ngoma imekutoa kutoka kuwa underground kuja kuwa superstar ama star au bado?
Ya, hii ngoma imenisogeza kiasi sehemu fulani, imenisogeza na nashukuru hatua zimeanza kuonekana, zimezidi kuonekana kwa sababu naamini ya ngoma Dakumu nilitoa na hii pia. Kwa hiyo yeah.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Hanscana ni manager, ni nani yako?
Skana ni boss wangu.
Ni boss wako?
Yeah. Mara ya kwanza nilipotoa Daku Gumu walikuwa wameni approach nifanye nao kazi. Na mimi mara nyingi naangalia wapi na fail, wapi nitakuja kukwama. Kwa hiyo siangalii sana wapi naweza au wapi nafaulu. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya harakati zangu, natoa ngoma zangu, nilikuwa najua kabisa kwenye upande wa video nitakuwa nakwama, kwa sababu kwenye audio mimi niko na maproducer wengi sana, lakini unajua kutoa ngoma afu tena unafikiria nifanye na nani, si nifanye na nani, unapiga mahesabu na nini. Kama Daku Gumu alitokea Adamu akanisaidia, Adam Juma bure. Kwa hiyo sikuwa najua yale atakuja kunisaidia nani. Kwa hiyo alipotokea Skana Brand kuni approach, nikaona Naweza kufanya nao kazi.
Oh.
Akitokea mwingine akisema akusaidia pia bure.
Ah, yes, kataa.
Ah, si anasimamia Hanscana sasa hivi kwenye swala la video.
Ngoma hii hapa kama yale nilivyotoaga audio, watu wengi pia walinicheki wanataka kufanya video, lakini sababu tayari nilikuwa niko na Hanscana.
Ndio akitokea sasa hivi mtu, je, utakubali?
Yeye nakubali nafanya naye.
No, okay, I wanted to know that. Promise Africa.
Hear that?
Mambo vipi? Okay, ngoma inaitwaje?
Bana, ngoma inaitwa Nipo Mtaani, ngoma ya mtaa sana kwa ajili ya masela, watu wote ambao wanatafuta pesa ya.
Na production amesimamia nani?
Production imefanyika Touch Sound, amefanya T-Touch, amefanya Macode, amefanya Some Touches.
Okay, na video
Video nimefanya na Jose.
Jose.
Yeah.
Oh, ni time ya kui press play pia hii hapa ili tuweze kwenda sawa na time like that. Komitani na saka ela. Okay.
Is this you featuring him or yeye amekufeature wewe?
It's a collaboration song.
It's a collaboration.
Yeah, it's a collaboration song, nyimbo ya wote kusema ukweli. Yeah.
Ni nani alimtafuta mwenzie? Au ilikuwaje?
Movement ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nafanya nyimbo zangu mwenyewe, nilikuwa nafanya mziki wangu, lakini napeleka nyimbo radio, TV zinapigwa sana, lakini mwisho wa siku shows zinaona kama story story. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mtu akanicheki, bana wewe kama vipi, hebu ufanye, tafuta platform kwanza. Kuna mtu mkubwa sana, mtu mzima aliniambia tafuta platform ili uweze kufanya mambo yako yaweze kuwa rahisi. Kwa hiyo nikaanza polepole kumcheki Madee, akaniweka bench kwanza.
Okay.
Kwa hiyo polepole nikaendelea kumshawishi kumshawishi mpaka mwisho wa siku nikawa nafanya naye show sasa, yeah, naenda naye mikoani, nazunguka naye, nafanya naye show.
Ika happen. Okay.
Mwisho wa siku akasema basi ngoja nikusaini tufanye kazi.
True that, true that. Marioo, na sasa hivi ni kweli kwamba huandikii kabisa wasanii wa Bongo Flava muziki, umeamua ufanye tu mwenyewe?
That's good.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa akikuapproach msanii utamwandikia?
Yeah, ni kitu ambacho siwezi kusema naweza nikaacha kuandikia kwa sababu
Ah, okay, I like that. Tambulisha ngoma yetu mpya tuicheki.
ya hii ni bonus track yangu ya Subira.
Bonus track, yes.
Ni ngoma ambayo ni inspiration song, lakini ni hususan sana kwa watu wote ambao wanakata tamaa na
All right. True that, true that.
ya kwa sababu ni ngoma ambayo kuna mtu mle ndani kwanza kwenye video anaonyeshwa as the way ambavyo amefight na nini mpaka amekuja kufanikiwa. Kwa hiyo ni ngoma, ni video fulani ambayo inafundisha. Kwa hiyo watu wasikate tamaa.
All right, so tunaweza kusema ni inspiration song pia upande Press play this one, yeah.
Yeah, inspiration song. Kwa hiyo yeah.
Naam.
I love the song. Na nakumbuka niliweza kuangalia behind the scenes wakati zilikuwa zinashutiwa na nini.
Asante sana. Asante.
Honestly, kitu gani kimekupush ufanye nyimbo kama hii? Ni true story ama ni
Ni story ya kweli kwa watu wengi, lakini ni wimbo ambao mimi ilibidi nifanye kwa sababu hiki ni kipindi ambacho watu wengi tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tumepata nafasi, tunafunga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona ni muda wangu mimi kuwapa ujumbe huu watu wangu. Kwa hiyo ilitoka kama bona.
Okay. Swali la kizushi.
Yeah.
Bado unaandikia, kwa nakumbuka mara ya mwisho tulivyopiga story ulisema kumwandikia msanii ngoma ni mpaka milioni 5. Now that fame imeongezeka, kazi yako imezidi kuongezeka, tunapanda dau au tunafanyaje?
Sijapanda dau, lakini nimeitengua tu ile kauli kwa sababu kuna watu wengi pia. Unajua mimi ndo kwanza sasa hivi nimeanza kuonekana, kwa hiyo sijasahau bado yale machungu ya huko nyuma na watu ambao wanatamani kufanya vizuri hawajapata nafasi. Kwa hiyo nilivyotangaza milioni 5 kuna watu wengi niliwatenga.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mimi naandikia mtu yoyote ambaye yuko tayari kuandikiwa na mimi, yuko tayari kupata mziki mzuri na ana mipango na kazi yake itakuwa na faida kwangu na kwake.
Yeah.
Kwa hiyo makubaliano tu, tukikubaliana tunafanya kazi wote.
True that, true that, true that, true that. You've had it here kupitia Five Select, so we bring it back to day one.
Oh.
Au sio? Welcome back in the building. Ikiwa ni CHEMBA.
Yeah.
Ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo. Rukia anasema
Ah, mwenzangu, ushawahi kumpenda mtu alafu ukashindwa kumwambia kwamba unampenda?
ukashindwa kumwambia.
Kama jibu ni yes ama ni no, sababu zako zinakuwa ni zipi? Marioo,
Shai kumpenda mtu afu kumwambia kwa sababu nilikuwa namuogopa, nilikuwa namuogopa.
kwa nini? What? Kwamba atajibuje nini ile?
Yeah. Lakini muda kidogo
Mpaka leo umeshamwambia au bado umempotezea?
nimempotezea tu, nimempotezea.
Wewe. Ah, ise pole sana.
Let it pass inaitwa hiyo hapo.
Hapa?
Yeah, ishatokea.
Mr. You're always heartbroken. Sasa sijui.
Yeah, imeshatokea mara nyingi sana.
I can imagine.
Ehe, alafu mwisho wa siku nashindwa sema nachotaka kusema, lakini ndio hivyo, inatokea mara nyingi kwa mapenzi kusema ukweli.
Hivi mwanaume kuogopa kumwambia dem kwamba anampenda au anamkubali ni domo zege au inakuwaje? Nyie machali mniambie.
Kuna muda mwingine inakuwa ni domo zege, lakini kuna muda mwingine inakuwa mazingira hayaruhusu labda.
Mazingira.
Ai, nahisi kama ni neno tumeliweka, lakini nahisi final word is just domo zege tu. Yani mimi nahisi domo zege. Tiwa.
Hivyo unaweza kumwambia mtu unampenda wakati tayari unamwona na mtu wake?
Mazingira ya
Eh.
Sasa unamwona yuko na mtu wake kabisa na date na mtu afu unamwambiaje sasa?
Unamwambia?
Kwa tayari hapo wewe sio udomo zege, wewe ni mazingira tumeamua. Mimi nahisi ni mazingira tu yani. Sasa mimi sijawahi kufanya hivyo. Mimi huwa nadondokaga tu.
Nilijua. Najua naelewa.
Mimi nikimuelewa mtu nadondoka, huwezi jua ujue. Kwa hiyo yani kujikaza mtoto wa kiume yani yale majibu yake yanaweza kawa fresh au yanaweza kawa sio fresh unajua. Au unaniambiaje mzazi?
Uwe tayari kwa matokeo.
Yote matokeo, yani mechi mwisho wa siku dakika 90.
makavu fulani hivi yanaweza kahusika
Vipi sasa wewe sasa? Wewe ushawahi kumpenda mtu akamwambia, sababu mtoto wa kike ni ngumu sana unajua kumwambia mtoto wa kiume.
Ikitokea labda mwenzangu, lakini so far mimi wananiwahi kabla hata sijawaambia kwamba na nishawahi kumpenda, lakini yaani nampenda wakati ananiambia ananipenda.
Kwa hiyo hujawahi kumpenda mtu lakini ulimwambia?
Kwa yani
Hujawahi kumpenda mtu tu hivi yani kwa sababu yeye kaka nampenda jamani, ila siwezi kumwambia.
wapo wengi sana.
Lakini hujawahi kuambia.
Sijawahi kuambia kwa sababu sina access nao.
Tuongelee hapa chana wa Marekani na nini.
Na nikasema Marekani?
Hapa hapa Bongo yani.
Yes, hapo kwa Bongo sina access nao.
Asante. Oa, kwa hiyo ishatokea Shemia akataka akampenda mtu lakini akashindwa kumwambia. Oa, shukrani sana kwa ajili ya jamaa kuweza kufika, mmetisha kinoma noma.
Asante sana, nashukuru.
Na kumalizia tu Instagram.
Yeah.
Ni Mario_TZ na Facebook pia ni hivyo hivyo. Twitter bado sina.
Hapa.
kwenye social platform zote, Facebook, Instagram, Twitter pia ni Promise Africa.
Oi. See you guys tomorrow.
Love you guys.
We love you so much.